Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online bana. Moja ya stori kubwa ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii hivi punde ni stori ya mzazi mwenzake na Diamond Platnumz kutoka nchini Kenya, Nairobi bana, Tanasha Donna bana. Kumbuka Tanasha Donna bana ni mzazi mwenzake na Diamond, walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Unaona bana, mzazi mwenzake na Diamond bana, watu wamekuja wakaanza kuzungumza issue za wazazi wenzake na Diamond kufanya surgery. Lakini moja ya story ambayo Juma Lokole bana ameamua kushare na sisi ni ya Tanasha Donna, kaja kutusanua kuwa Tanasha Donna bana amefanya tena surgery baada ya ile ya mara ya kwanza, ameamua kufanya surgery. Tanasha Donna bana amepostiwa katika ukurasa wa Juma Lokole, mbea huyu ameposti picha ambayo ni ya Tanasha Donna akionyesha wowowo na akaweka, alikuwa na picha yake safi kabisa, na akaweka caption ambayo inasema ya kwamba Kanogewa kaenda kubusti tena, Kanogewa kaenda kubusti tena, akaweka emoji za kulia, suni atakuwa Joyce Wowowo. JJJ shemeji yako huyo Juma, eh? Suni atakuwa Joyce Wowowo. Juma jamani, si shemeji yako huyu, eh? Kulikoni tena jamani, mbona hivyo? Mbona umheshimu shemeji yako jamani Juma, eh? Joyce Wowowo. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao wakizungumza kuhusiana na swali hilo ambalo JJ Juma Lokole bana, Uncle J alivyoweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu walikuja wakaanza kufunguka ya kwao, lakini akasema ya kwamba kakosea kabisa. Huyu hapa aliweka emoji za kulia kisha akasema kakosea kabisa, lakini huyu hapa kwa raha zake bana, nitampangiaje mtu maisha, kwani kuna mtu ambaye amemuomba pesa ya kwenda kubusti? Lakini huyu hapa jamani, mnabusti mara ngapi? Mbona wapenzi wa Diamond Platnumz wanapenda kubusti sana? Tatizo ni nini? Au ni wanateswa na mapenzi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba akaweka emoji za kulia, Juma mama mtoto wa bosi wako huyo, mheshimu basi. Juma ni mama mtoto wa bosi wako huyo, mheshimu basi. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema the so beautiful woman Diamond dating. The so beautiful, the one of the so beautiful woman Diamond date bana. Lakini huyu hapa asante Mungu. Lakini huyu hapa mwenzangu bora la Zari ila hilo limetepeta sana. Mwenzangu bora la Zari bana. Hilo limetepetwa sana bana. Ikumbukwe hata Zari the Boss bana alishakiri kabisa, alishawahi kufanya surgery. Unaona bana, watu wamekuja wakaanza kujiuliza kulikoni, mbona wapenzi wa Diamond Platnumz bana wanapendelea surgery sana. Au ni moja ya watu wakaanza paka kufika mbali na kusema au ni moja ya sifa ya Diamond bana, kuwa ukitaka kuwa mpenzi wa Diamond lazima uwe kidogo wowowo ipo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba asubiri tu lifumuke alafu halishuki tena liwe kama la Nicola. Asubiri tu lifumuke alafu halishuki tena liwe kama la Nicola, aanze kulia msaada wa kupigwa sasa. Waanze kulia msaada kama la Nicola bana. Joyce Wowowo akaweka emoji za kulia. Tako lenyewe mbona limekaa vibaya, akasawazishe tena bana. Tako lenyewe mbona limekaa vibaya, akasawazishe tena bana. Lakini huyu hapa nongwa hiyo tu, lakini haya hayakuhusu wewe kwa raha zake, kwani pesa hiyo ulimpa wewe au wewe ndo bosi wako? Akimiliki mwanamke mwenye msimamo utafanya nini? Lakini Joyce Wowowo wa Yanga au lakini huyu hapa alikuja akasema Joyce Wowowo wa Yanga. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kulia. Hii hapa kama roba la viazi. Hii hapa ni kama roba la viazi mbatata, limetepeta sana. Akaweka emoji za kulia. Kama kuna mtu nimemuuzi nipo nyumbani aje anipige. Blina bana, Blina Angela, Angela bana alisema kwamba aliweka emoji za kulia. Hii hapa ni kama roba la viazi mbatata limetepeta sana. Akaweka emoji za kulia. Kama kuna mtu nimemuuzi nipo nyumbani aje kunipiga bana. Kama kuna mtu bana amemuuzi aende nyumbani aje akampige bana. Tako kama la Langu sema mimi wa kiume. Tako kama lake bana, sema yeye ni wa kiume bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Joyce wowowo, kwa nini Joyce? Lakini huyu hapa alisema Joyce wowowo, lakini huyu hapa kwa nini Joyce, mbona hilo moja limeshuka? Mbona hilo moja limeshuka? Akaweka emoji za kulia. Kaposti na vipaja sasa. Kama kuku kaposti eti na vipaja. Akavibusti na vipaja kama kuku jamani. Watu mna zoom jamani, eh? Lakini huyu hapa akaanza emoji za kulia, mbona Joyce wowo tena jamani, eh? Lakini huyu hapa hilo tunaloliona muda so mrefu, hilo tutaliona muda so mrefu. Mbona kama moja limeshuka, mbona kama moja limeshuka na lingine lipo juu, au macho yangu? Mbona kama moja limeshuka na lingine lipo juu, au macho yangu? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ndio umemuona leo, la muda tu, rudi kwenye zebra aliyovaa miezi kadhaa nyuma. Ndio umemuona leo, mbona la muda tu, rudi kwenye zebra aliyovaa miezi miwili huko nyuma bana. Watu wameweka komenti zao nyingi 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 nyingi, lakini na wewe mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.